Ni kweli stendi hii imejengwa kwa fedha nyingi sana, takriban bilioni 50.9, fedha za walipa kodi ambao ndio hao wa Tanzania, kupitia dhamira njema ya kweli na ya dhati ya viongozi wetu wakubwa wa nchi. Stendi ambayo imetoa ajira, lakini stendi ambayo inatoa huduma kwa wananchi. Pamoja na jitihada zote za serikali katika kujenga stendi hizi, nilipofika nilifanya ziara kwenye stendi hii, lakini nikakutana na makundi mbalimbali ambayo yapo katika kutoa huduma kwenye stendi hii. Nimekutana na chama cha maajenti wakatisha tiketi, nimekutana na bodaboda, nimekutana na waendesha bajaji, nimekutana na mamalishe, nimekutana pamoja na wafanyabiashara machinga, wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Lakini pia nimekutana na chama cha madereva na chama cha wamiliki wa mabasi. Tumekuwa na mjadala mzito sana. Nilitumia zaidi ya masaa 2 na dakika 45 kusikiliza hoja zao, na nikiri mbele ya itifaki hii ya Mwenge ambayo ni itifaki ya Rais kwamba kweli kuna hoja za msingi za wafanyabiashara katika eneo hili, na hoja hizi haziwezi kuachwa zikapuuzwa. Baada ya kupokea taarifa zao na maelezo yao ya kina, nilifanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, nilitoa maelekezo kwa mamlaka zinazosimamia stendi hii kuangalia upya utaratibu wa mabasi kuingia na kutoka ndani ya stendi hii. Na maelekezo haya niliyatoa mbele ya hawa wadau na wafanyabiashara hapa, na nikaelekeza kupitia wawakilishi wa wamiliki wa mabasi waliokuwepo katika kikao changu kwamba mara moja warudi ndani, na nikatoa muda wa wao kurejesha mabasi yao ndani. Lakini nikaelekeza baada ya muda huo kuwa umekwisha, mimi na kamati yangu ya usalama tutakwenda nje kwa ajili ya utekelezaji wa kurudisha mabasi yote ndani. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yangu ya kwanza. Lakini jambo la pili, niliunda timu ndogo ya kuratibu changamoto na kero la eneo hili, timu ambayo ilitokana na kila kada, kila kundi katika stendi hii, na kila timu ikatoa watu watatu, ikasimamiwa na viongozi wa serikali ambao wanasimamia eneo hili, wakiwepo watu wa LATRA, meneja wa stendi hii, afisa biashara, watu wa jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji na watu wengine ikiwepo TANROADS na LATRA na vyama vyao. Juzi nimerudi ofisini, nimekuta taarifa iliyokamilika. Nimeshakaa kwenye kamati ya usalama, tumekubaliana na wenzangu, taarifa ile tutaanza kuifanyia kazi kwa kuhakikisha tunafikisha kwenye mamlaka za juu zaidi, kuwataka watu wote ikiwepo TANROADS, ikiwepo LATRA, ikiwepo pamoja na wafanyabiashara hususani wa watu ambao wanatoka kwenye Urafiki na maeneo yote yanayotengeneza stendi bubu huko nje, kuanzia Manzese, Shekilango, Urafiki na maeneo yote yasiyo rasmi, watu waweze kurudi ndani. Tutapeleka taarifa yetu ikikamilika TAMISEMI, tutapeleka kwa Waziri Mkuu, lakini kwa sababu umeshatoa maelekezo kama kiongozi mkuu wa Mwenge ambaye Mwenge huu una itifaki ya Rais, nitumie hadhara hii kusema itifaki ya Rais ya Mwenge inatosha kuwarejesha watu wote ndani katika stendi hii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.